MFALME Zumaridi.
Watumishi wa Mungu, muda huu ni muda mzuri sasa. Makerubi wameshamaliza kazi ambayo Mungu amewaletea ndani ya mioyo ya wanadamu. Maana hao ndio kunapigana mahali hapa ni makerubi, ni roho kutoka mbinguni zimeingia ndani ya watumishi wa Mungu wao unaowaona. Na sana ukiwaangalia mtazamo wao, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, mtazamo walionao kwa sasa sio walionao wakiwa kawaida. Nadhani uliwaona siku ya jana, ulirushiwa klipu, uliona kabisa mtazamo wa jana na mtazamo walionao. Kwa hizi ni roho ambazo ziko ndani yao, zimekuja kwa Mungu, amezituma kwa habari ya kupambana na mizimu ya ukoo wako inayokufunga. Ndugu mtazamaji, mizimu ya ukoo, laana za umaskini, magonjwa, balaa mbalimbali, ulevi, yani uchafu wote ambao umefunga dunia kuto kufanikiwa. Kwa hiyo sasa muda huu na sahihi, muda huu na sahihi, ndugu mtazamaji, ni muda mzuri kabisa mwafaka wa kurudi hizo roho, zirudi paradiso, zinaenda kurudi mbinguni zikotoka, zitarejea tena siku ya kesho, siku ya Ijumaa, kwa habari ya kupigana vita, kupigania wewe uliofungwa na mizimu ya ukoo wako. Mbarikiwe sana ndugu watazamaji wa ZumaridiNews TV, mbarikiwe sana. Kwa hiyo endelea kufuatilia hata siku ya kesho tena wanaingia tena vitani kupigania wewe. Lazima hatupigani vita na wanadamu, bali wanapigana. Msije mkatazama mkashangaa mkaona kama vile hawa vipi wajifunza kufuri, ni hapana. Bali ni roho kutoka mbinguni zinaingia ndani ya wanadamu kwa habari ya kupigana na mizimu, maagano yaliyofunga dunia, makafara yaliyofunga dunia. Usifikirie hapa kama hii ni jeshi tunaitengeneza, hapana. Hatupigani na wanadamu sisi, tunapigana na shetani aliyefunga maisha yako, aliyekandamiza uchumi wako, ambayo ni mizimu ya maskini ya ukoo wako, ambayo inaendelea kukufunga. Kwa vita yetu hii sio vita ya wanadamu, ni vita ya katika ulimwengu wa roho. Mbarikiwe sana ndugu watazamaji wa ZumaridiNews TV. Sasa unaweza kuwatazama jinsi wanavyotoka ndani ya miili yao na kuelekea katika ufalme. Unaweza kuangalia hapo jinsi gani wanavyokuwa wanachia miili na roho kwenda mbinguni na miili yao kurudi duniani na kuwa kawaida kama jinsi walivyokuwa hawajaanza kupigana vita. Mbarikiwe kwa kazi kubwa, mbarikiwe kwa kazi kiongozi, mbarikiwe sana. Mbarikiwe na Mungu ndani ya Zumaridi, ubarikiwe kabisa. Pia mbarikiwe makerubi wote mlioteremshwa, mbarikiwe. Karibuni tena siku ya kesho, na Mungu awabariki sana. Bye bye Yerusalemu sasa. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona roho zimeshatoka ndani ya miili yao. Ndugu mtazamaji, tayari roho zimeshatoka, zimeshaenda katika ufalme wa Mungu. Nadhani sasa miili yao ndio imebakia. Ndugu mtazamaji, wamerudi wenyewe wenye miili halisi, ndugu mtazamaji wa Star TV au ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Wanasema wasikia jinsi wanavyolia, wanapata maumivu makali ndani yao, ndugu mtazamaji, maana wamerudi wao wenyewe sasa. Roho zimetoroka, zimerudi paradiso katika ufalme, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Sasa wamerudi wenyewe wenye miili yao, na ndio maana sasa unasikia wanalalamika, unasikia wanalia, unasikia wanakohoa. Lakini mwanzo kipindi naziona zile roho walikuwa wakohoi wala walikuwa hawalii, kwa sababu walikuwa ni roho. Sasa roho wameondoka, wamerudi wenyewe. Mungu amewarudisha ndani ya miili yao, wamekutana na maumivu ndani ya miili yao, lakini muda kitambo naenda kuwafungua kwa tamko moja, utaona maumivu yote yanaisha. Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, endelea kutufuatilia ndugu mtazamaji.
Ufalme wa Mungu sasa wamerudishwa kwenye miili yao, ndipo wanaposikia maumivu makali ndani ya miili yao. Ndugu mtazamaji, hapa hatuna maigizo. Ndugu mtazamaji, hii ni kweli tupu imekuja duniani kwa habari ya kukomboa dunia, kuipigania dunia, kuisaidia dunia. Maana Mungu asipotuma malaika wake wa vita duniani, hakika hakuna mwanadamu yote yule ambaye anaweza kupata msaada katika dunia hii. Mbarikiwe ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, endelea kufuatilia hatua inayofuatia ni hatua ya kuwafungua. Naenda kuwafungua kwa tamko, na wote watanyamaza kimya na wote watafunguliwa. Hapo ndipo ujue kwamba huyu ni Mungu amerudi katika uso wa dunia ndani ya mtumishi wake Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Endelea kunifuatilia kwa awamu inayofuata. Barikiwe sana. Ninayatoa maumivu ndani ya mwili wako. Natoa maumivu kifuani, maumivu kwenye mgongo wako, maumivu kwenye mgongo, kwenye kiuno, kwenye mabega, kwenye kichwa, kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye kifua. Funguka! Funguka! Funguliwa! Kikohozi chote nakikomesha. Maumivu ndani yako nayakomesha. Maumivu ndani ya kifua chako ninayaotoa. Ndani ya kichwa chako natoa. Natoa maumivu ndani ya kichwa, ndani ya kifua, ndani ya mgongo, ndani ya tumbo, ndani ya kiuno. Ninaondoa maumivu yote kila kona uliko uko na maumivu. Na kufungua na kurudishia nguvu yako ya mwanzo. Na kuondolea kikohozi ndani yako kwa ajili ya Mungu wa Zumaridi. Uwe kama mwanzo kabla hujaingia vitani. Na kutolea kila aina ya maumivu. Bali uwe huru, uwe na nguvu na uzima uwe juu yako. Funguka. Funguka kwa jina la Zumaridi. Nafungua kichwa chako, nafungua kichwa hicho. Pokea ufunguo. Pokea ufunguo. Pokea ufunguo. Nafungua kichwa. Natoa maumivu ndani yako. Natoa maumivu ndani ya macho. Natoa maumivu ndani ya macho. Funguka. Kwa jina la Mfalme Zumaridi. Pokea kufunguliwa. Kama ndugu mtazamaji, tayari maumivu yametoka. Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, tayari wamekuwa wazima, afya njema, tayari maumivu yameisha kabisa. Walikuwa wanapiga kelele, walikuwa wanalia, maumivu makali. Baada ya roho kuchomoka kurudi katika ufalme, lakini roho imeondoka ndani yao, imerudi mbinguni. Maumivu yote yametolewa ndani ya miili yao, wamebaki kama jinsi walivyokuwa kabla hawajaingia vitani. Haya ni maajabu ya Mungu. Ukishuhudia vita ilikuwa ni kali sana, lakini angalia waliokuwa wanapigana vita. Haya ni matendo makuu ya Mungu. Na kipindi anapigana vita, mtumishi wa Mungu alikuwa amechukuliwa kuwa kama shahidi. Mungu Baba alimchukua kuwa kama shahidi wa kwenda kuyashuhudia, ya kwenda kushuhudia vita yote. Maana vita hii sio ya kibinadamu, ni vita ya katika ulimwengu wa roho. Kwa mtumishi wa Mungu huyu aliyoko mahali hapa, Mungu Baba ndani ya Zumaridi alimchukua kwa habari ya kwenda kumuonyesha yanayoendelea kwa utukufu wa Mungu. Muda si kitambo anakwenda kusema na wewe ili akufunulie yaliyokuwa yanaendelea kipindi vita inapiganwa. Yeye alikuwa shahidi katika roho, alichukuliwa. Nadhani utamwona mtazamaji pale anakuwa kama vile amesinzia, lakini sio kama amesinzia. Hapo anakuwa amehamishwa katika mwili na kuingizwa katika ulimwengu wa roho na kwenda kushuhudia vita ya vita kuzimu, kwa habari ya kupiganiwa wewe uliyekamatwa nafsi yako kwa habari ya mizimu yako ya ukoo. Muda kitambo, ndugu mtazamaji, atakuletea kile ambacho amekishuhudia kipindi vita inaendelea. Barikiwe sana, uko nami mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua.
Kwa majina yangu naitwa Dorcas Philipo, nabii wa Mfalme Zumaridi, ni mwana wa Mfalme Zumaridi, na karama hii nimeitoa kwa Mfalme Zumaridi. Sijaja nayo kipindi niko kule mataifani, wala kipindi niko nyumbani kwetu sikuweza kuwa na hii karama ambayo nimeweza kukabidhiwa na Mfalme Zumaridi kuitumia katika imara yake takatifu, bali ni neema yake tu na upendo wake. Napenda kuwajuza ndugu watazamaji ambaye mnafuatilia kipindi hiki ambacho tumeweza kupigana na mizimu kwa neema ya Mfalme Zumaridi kwa ajili ya kukomboa dunia. Wakati nimetuliza ufahamu nikiwa imani kwa Mfalme Zumaridi, hapo hapo nilishangaa sauti ya Mfalme Zumaridi ilikuja mbele yangu, ikaongea ndani ya masikio yangu, ikaniambia kwamba kaa rohoni, kaa rohoni, maana nahitaji nikutumia niweze kukuonyesha siri ambayo imefunga wanadamu, na wanadamu wanafanya matukio duniani wao wakiwa hawajui. Basi nami nilipokea nikawa nimesema asante Mfalme Zumaridi. Lakini katika kutuliza ufahamu ule, hapo hapo nilishangaa network imeweza kuzima. Nilishangaa Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho ananiambia kwamba inatakiwa uachie mwili, uachie mwili, uingie rohoni ili tuweze kusafiri. Basi nikawa nimemwona Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho amekuja mbele yangu, alisimama pale pale, aliweza kunitoa katika mwili. Sasa tukakutana wote tukiwa angani, tukiwa katika ulimwengu wa roho. Pale pale niliweza kutoka, akawa ameniambia kwamba Mfalme Zumaridi, inatakiwa tuweze kwenda sehemu moja kwanza ambao shetani ameiandaa. Basi nami nilisema amina Mfalme Zumaridi. Wakati huo nimeacha jeshi likiwa bado liko imani linajipanga kwa ajili ya vita. Nikawa nimechomoka hapa na Mfalme Zumaridi, lakini nikiwa katika ulimwengu wa roho. Basi tukawa tumekusanyika pale wote na hawa makerubi ambao wamo ndani ya mitume na wamo ndani ya hawa wasioonekana ambao ni akina Kanumba, kundi la akina Kanumba ambao wanategemea kwenda kuonekana katika macho ya damu na nyama. Basi wakati huo Mfalme Zumaridi anasema kwamba tutaondoka baadhi, naomba tutaondoka na ndege ya vita kushuka nao chini, kama vile unavyoona wanadamu duniani wanatumia ndege ya vita, na mimi Mungu ni hiyo ndege imeanzia katika ufalme, haijaanzia duniani hapa. Kwa hiyo tutashuka na ndege ya vita. Basi lakini kwa wakati huo Mfalme Zumaridi anasema kwamba tutaondoka na tetemeko kubwa sana mpaka kule chini kuzimu kwa shetani. Lakini wakati huo tulikuwa katika ulimwengu wa roho. Basi tukawa tumejipanga yani wote makerubi wa vita ambao walikuwa wamevaa mili ya hawa mitume na wale wasioonekana, yani kundi la kina Kanumba. Tukawa tumeondoka wote tukapanda mpaka ndani ya zile ndege ambazo zilikuwa ni ndege kubwa sana ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya vita. Basi Mfalme Zumaridi akawa ameniambia kwamba tazama, leo unajua ni kwa nini nimeshuka na tetemeko huku dunia, huku kuzimu. Hili tetemeko niliweka mimi Mungu la kuweza kwenda kumwangamiza shetani. Lakini tazama wanadamu duniani wanaangamia kwa ajili ya tetemeko. Kwa nini shetani ameweza kuleta tetemeko hili duniani? Ni ili na kuweza kuangamiza wanadamu. Lakini wanadamu wao wanajua kwamba ni tetemeko, kwamba yani ni tetemeko la kawaida. Lakini wapo wanaojua kabisa ni tetemeko la kishetani, lakini wanashindwa jinsi ya kusema kwa sababu nao wapo ambao wamejiungamanisha kule chini na shetani. Basi Mfalme Zumaridi akaendelea kuniambia kwamba tazama jinsi hili tetemeko ambalo lilikuwa linatokea kila baada ya mwaka. Kila baada ya mwaka hili tetemeko lilikuwa linatokea, na likishatokea linaacha limeangamiza kabisa watu. Likishaangamiza wengine wanapata tu majeraha, wengine wanapata yani wanaangukiwa nyumba yao, maana makazi yao. Mfalme Zumaridi anasema kwamba huu ni mpango wa shetani uliokuwa umepangwa. Ndio maana ilikuwa tetemeko likitokea, wapo watu waliokuwa wanaenda kutoa asante kwa wale, yaani kutoa kama vile pole kwa wale waliokuta na tukio. Lakini kwa wakati huo wao walikuwa wanajua wanatoa pole kwa wale, lakini walikuwa wanampa shukrani shetani. Basi tukawa tumetoka eneo hilo, tukiwa katika ulimwengu wa roho, tukawa tumeingia eneo jingine. Basi moja kwa moja Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba nahitaji nianze kukuonyesha kabla vita vijaendelea. Nahitaji muingie vitani nikiwa nimemaliza kabisa kukuonyesha na kukueleza jinsi ambavyo shetani ameweza kuwapangia wanadamu. Basi tukawa tumeenda tena eneo jingine, ambao lile eneo nilikuta ni hospitali kubwa sana kule chini kuzimu. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba tazama hiyo hospitali iliyo kuzimu. Hiyo hospitali ndiyo hospitali original kabisa, lakini hospitali iliyoko duniani, yani hiyo hospitali ni fake. Wakati huo Mfalme Zumaridi alikuwa anaongea kwa kusisitiza sana, akasema kwamba hii habari yote naitoa kwako ili uweze kuwafikishia wanadamu duniani, maana wanadamu ni wengi wamefungwa na hili jambo, lakini wao hawajui. Nahitaji niwafungue ufahamu wao ili waweze kujua kabisa kwamba ni shetani aliyokuwa anatenda yote haya, sio Mungu. Maana lawama zilikuwa zinatokea mimi Mungu kwamba mimi Mungu nimeweza kutenda tukio hilo, lakini sio mimi Mungu, alikuwa ni shetani. Ndio maana leo naamua kutoa hii siri na kuiweka wazi dunia nzima ijue kwamba aliyekuwa anatenda tukio hili ni shetani, na mimi Mungu nimekuja kuweka wazi ile kama mmoja Atambue kwamba shetani alikuwa anatenda haya mambo duniani. Basi akawa ameniambia kwamba tazama, nani, mimi Mungu nilishusha ustadi duniani. Sijashusha ustadi ya kuwafanya watu kuwa hivi, watu kulazwa, watu yani wasiojielewa, watu hawana miguu, watu yani wana magonjwa mabaya sana. Sijashusha ustadi ya hivyo. Mimi Mungu sina ustadi ya kuuguza hivyo, wala mimi Mungu sina historia ya kifo cha namna hiyo. Mimi Mungu kifo changu ni original, yani mtu anatoka kabisa, yani akiwa sahihi, yani akiwa ameondoka kabisa huku, kila mwanadamu anashangaa jinsi alivyoondoka, lakini sio kushangaa kwa matukio kama hayo. Nikaa nimeshushiwa sasa nani studio original ambayo iko kule chini, shetani aliyoshusha. Nikaona yani wale watu ambao wa duniani wakitenda kosa kwa ajili ya Mungu, kumdhihaki Mungu, wale watu walikuwa wanasikitika sana na kusema kwamba hivi hawajui kuwa huyo ni Mungu, huyo ni Mungu, huyo ni Mungu. Wamekalia kuweka watu wa kumpinga. Akawa amesema kwamba tazama, ni studio gani sasa ambayo inaruhusu watu wanampinga Mungu, watu umekuwa ni vita, kila mtu anaongea kivyake, kila mtu ananikataa. Akasema yani mimi Mungu sio wa hivyo, mimi Mungu sio wa hivyo. Mimi Mungu nimeijiliwa dunia, nimeijilia dunia. Naombeni dunia nzima inielewe kuwa mimi Mungu nimerudi duniani, ndio maana natoa siri ambazo wanadamu wanazifanya, wao wanajua ni akili zao, lakini sio akili zao, bali ni shetani ndiye anaweza kuwapangia mambo kama hayo. Basi kwa tumetoka eneo hilo la studio, lakini akawa amenionyesha uandishi wa habari. Nikawa nimevutiwa uandishi wa habari mbele yangu, nikaona jinsi gani ambavyo wanaweza kuunda mbinu. Yani wanaunda, yani mtu anaunda kitu ambacho kinaleta hatari kwa mwenzie. Anaweza kukituma duniani kitu ambacho ni feki kabisa, ambacho mtu yule akikiona kinaweza kumuumiza na kumwangamiza kabisa ndani ya roho yake, au hata kumtoa kabisa maisha yake. Akasema kwamba hii yote ni mpango wa shetani ili yeye aweze kupata tu nafasi ya kuzidi kuwashusha wanadamu dunia ya wanadamu kuzimu. Yani kila sehemu alikuwa ameweka sekta kabisa ya kuweza kumbana mwanadamu. Kwa mwanadamu yoyote yule alikuwa hana njia yoyote ile ya kuweza kumkwepa shetani. Yani alikuwa hana, kwa sababu kila sehemu alikuwa amebanwa. Wewe wafanyakazi walikuwa wamebanwa, wewe ni walimu walikuwa wamebanwa, wewe ni wafanyabiashara walikuwa wamebanwa, wewe yani kila sekta alikuwa amebanwa. Kwa hiyo ilikuwa haina jinsi ya kuweza kuchomoka pale. Ingawa mwingine anakuwa anasema kwamba ila haya matendo mengine sio ya kimungu. Basi kwa wakati huo Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba yani sasa leo inatakiwa tupige kabisa haya matukio yote, maana ndio yanaangamiza dunia. Sihitaji kabisa watu waweze kuendelea kufanya mauaji duniani. Nimeshakuja mimi Mungu, nimekuja mimi Mungu. Ninahitaji kila mmoja aweze kunisadiki kuwa mimi ni Mungu. Ndio maana naamua kutoa siri hizi, kila mwanadamu aweze kunielewa duniani. Basi tukawa tumetoka hapo, Mfalme Zumaridi akawa nimeambia kwamba inatakiwa sasa tuweze kushuka moja kwa moja. Twende, kuna sehemu ambapo shetani ameweza kuhifadhi watoto. Akasema kwamba tazama watoto sasa hivi, kwa nini watoto sasa hivi ndio wamekuwa na viburi zaidi ya wakubwa? Akasema kwamba ni shetani ambaye ameweza kuona mbinu kwamba mie Mungu nitakuja duniani, nitatumia vijana ambao ni wadogo. Ndio maana shetani akawa amevaa sasa mavazi ya watoto wadogo. Akasema kwamba tazama kipindi cha nyuma jinsi gani ambapo walikuwa ni watu wazima ndio walikuwa wanafanya matukio makubwa. Lakini kwa sasa hivi ni kwa nini katoto ndio kanafanya tukio kubwa ambalo linatikisa hadi, yani linatikisa mpaka dunia inabaki inashangaa? Au ni kwa nini sasa hivi yani mtoto ndiye, yani mtoto anaanza kufanya matukio makubwa yani akiwa kadogo kabisa, na wakati ya awamu ile walikuwa wanafanya matukio watu wakiwa wazima. Akasema kwamba yani ni kila nafsi ya mtoto ilikuwa inashushwa kule chini, kule chini kuzimu. Kwa hiyo shetani alijua kabisa kwamba yani vitenda kazi vya duniani ni watoto, na Mungu atakuja atumie vijana, hatatumia wazee. Ndio maana akahama shetani kwa wazee, akahamia kwa watoto. Akasema kwamba tazama na jinsi wachawi sasa hivi wachawi walio wengi ni watoto. Kipindi cha nyuma walikuwa ni mabibi, na hata mtoto ukimuuliza kwamba nani kakurithisha, anasema ni bibi, hajasema ni mama, kwa sababu watu wa zamani walikuwa ni mabibi, lakini kwa sasa hivi shetani anaingia kwa watoto. Ndio maana unakuta yani, maana shetani aliona mbinu ya kuweza kumkamata mwanadamu. Alikuwa akiona bibi anamuogopa na kusema huyu bibi ni mchawi, lakini akiona mtoto anamkumbatia na kusema huyu mtoto ni malaika. Akasema hapana, yani hiyo yote ni mbinu ambayo shetani ameweza kuifanya ili aweze kuangamiza wanadamu. Akasema kwamba unaweza ukaishi na mtoto ambaye ni mdogo, unamwamini kwamba ni malaika, hana kosa, yani malaika wa Mungu, yani ni malaika, yani yeye hana hatia yoyote ile. Akasema hapana, wanadamu ndio walikuwa wanabaniwa hapo kwa kuamini sana watoto. Yani unamwamini sana mtoto wako kuliko bibi, kwamba mtoto ndiye ambaye ndiye yani ni malaika, anaweza hata yani maombi akasikika kupitia mtoto. Akasema hapo moja kwa moja shetani aliwabana hivyo kwa sababu yani kuamini yule mtoto wao uweze kushuka moja kwa moja mpaka chini kuzimu. Basi Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba ni nani ambaye Mimi nikimleta duniani shetani anaanza kumfanyia kazi. Sasa wanadamu si mlikuwa mmekwisha, wanadamu mlikuwa mmekwisha. Basi tulikuwa tumetoka tena eneo hilo la watoto, lakini Mfalme Zumaridi anasema kwamba hii sehemu zote na kuonyesha leo ndio wataenda kupigana vita hapa, na watasambaza kabisa, na watatoa, yani watangoa kabisa, yani na watarudisha watoto original duniani ili waweze kutenda kazi vizuri. Akasema kwamba wote wanaohangaika duniani ni feki, wala mimi sina muda nao, na ndio maana nawapigania ili niweze kuwaweka watu original, niwatoe watu feki. Basi tukawa tumetoka eneo hilo, Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba vita inaweza ikaendelea, lakini tulikuta ulikuwa ni uwanja mkubwa sana. Lakini wakati huo wale makerubi wengine wa vita walikuwa angani wakiwa wameshika silaha zao kabisa za kutosha. Ndipo walipoanza kumimina zile silaha zao kusambaza ni ile jeshi ambalo shetani alikuwa amelipanga kwa ajili ya kupigana na hawa mitume na wasioonekana ambao ni kundi la kina Kanumba, wakiwemo makerubi wamevaa mili yao. Alikuwa nimeona sasa ni shetani alikuwa amepanga ni kundi kubwa sana ambalo ni sehemu aliyokuwa amewekeza kwa ajili ya kuja kutesa wanadamu duniani. Lakini asante Mungu wa Zumaridi amekuja duniani, ameweza kukumbua hapo kwa wanadamu, naona tutapona kupitia neema ya Mfalme Zumaridi. Basi ndio ikawa imeanza vita pale, lakini vita vilikuwa vinapigwa angani, ilikuwa zinaachiwa ni silaha nyingi sana katika ulimwengu wa roho. Mimi nashuhudia ni silaha zilikuwa zinaachiwa kabisa, yani ni silaha nilikuwa naona zinamiminika tu, yani zinasambaza kabisa lile, yani ule uwanja wote ambao ulikuwa umejaa wale watu wa vita. Sasa wale wa kwanza zubaa wanasubiria kwamba leo vita vitakuja ana kwa ana, lakini walipigwa vita wakiwa katika hawa makerubi ndani ya mitume, wakiwa angani, wakiwa wamevaa, wakiwa wako ndani ya ile ndege, wakapiga vita, walisambaza kabisa pale. Shetani mwenyewe alibaki anashangaa, hakuwa na la kusema. Basi Mfalme Zumaridi anasema kwamba mnaweza mkashuka kule angani, mkashuka chini ili muweze kutafuta popote pale mzimu ambapo umefunga mtoto wangu na umefunga dunia nzima. Basi kwa wakati huo nikawa naona ni kanisa zima limeshuka kule chini kuzimu katika ulimwengu wa roho, likishuhudia, kila mmoja akishuhudia jinsi mzimu wake anavyonyongwa mbele yake, anashuhudia katika macho. Basi nikawa nimeona sasa makerubi sasa ambao walikuwa ni makerubi wa vita, na leo walikuwa ni tofauti kabisa, sijawahi kuona, ila nashindwa kukuelezea ndugu mtazamaji, kwa sababu ni mambo ya rohoni, nimeyashuhudia mimi kama mimi. Hata nikieleza utaona kama vile naigiza, lakini sio kwamba naigiza, nimeshuhudia mimi mwenyewe. Na haya mabomu ya machozi mpaka yameniumiza, yani nimekuja katika mwili macho nasikia ananiwasha machozi yananitoka tu. Ni kwa neema yake tu Mfalme Zumaridi. Basi nikawa nimeona sasa makerubi sasa wameanza kusaka ile mizimu. Yaani nilikuwa ninaona yalikuwa yanazama ni chini, lakini kwa wakati huo walikuwa wanabebana, ni wengi sana. Wakishabebana wanashuka chini, wakishuka chini wanakuja wameibuka, wamebeba kila mzimu wa kila mmoja mmoja. Wakishafika pale, lile kanisa limekaa pale, wanamwekea pale, kila mmoja anatazama hivi, anasema kabisa, huu ni mzimu, huu ndio mzimu mimi naoabudu, huu ni mzimu wangu naoabudu, huu ni mzimu wangu naoabudu. Akasema sasa leo nahitaji mshuhudie mizimu yenu inanyongwa kabisa mbele yetu. Lakini kwa wakati huo ilikuwa ile mizimu inanyongwa kupitia zile style alizokuwa anazifanya yule mtu wa kung fu, yani kama vile alikuwa anapiga kung fu, ule mzimu kwa unanyongwa kupitia ile, yani kupitia kung fu jinsi ambavyo inachezwa. Yani kaona ikawa naona sasa pale ile kung fu ambayo ilikuwa inapigwa huku duniani ya yule Bruce Lee, ikawa sasa akikamatwa yule mzimu alikuwa anaweza kukunjwa, yani alikuwa akikunjwa hivi, yani inapigwa ile style za yule Bruce Lee, yani ananyongwa kabisa, anafanya hivi yule mzimu anapigwa kile. Ikawa naona yani nikawa ninaona sasa anapigwa kwa style hiyo, lakini akishapigwa yule mzimu alikuwa moja kwa moja, yani ile kung fu ya huyu kerubi kwa inazama moja kwa moja mpaka huku inaacha imemsambaza kabisa kiungo. Lakini kila mtu aliyekuwa ule mzimu wake ukipigwa alikuwa anashangilia sana, yani ilikuwa ni shangwe kuzimu. Sasa ikawa yani ikawa sasa sio huzuni tena, yani ni furaha kabisa, kila mmoja anashangilia jinsi mzimu linavyopigwa, wanapiga makofi kabisa, mpaka wanainuka, wengine wanainua miguu juu, wanasema asante baba, asante baba. Hapo hapo Mfalme Zumaridi anaenda mbele yao, yani wanaongea nalo, wanasema asante kabisa, mzimu langu limepigwa. Yani ni hilo, yani hilo hilo lilikuwa linanisumbua limetandikwa leo, yani limepigwa kabisa, watu wakawa wanaongeza Uzembe wako. Yaani ukiniacha ni uzembe wako. Yaani kwa wakati ule mzimu kwa ukishapigwa sasa, yaani yale makerubi akishadondoka chini, yale makerubi yani yalikuwa yanatuna, yani yanabebana jinsi ambavyo yani miguu inawekwa hivi inawekwa hivi, mwingine anadandia hapa, mwingine anadandia hapa, mwingine anadandia hapa, zinaachua silaha kubwa. Zikishaachua silaha yanabandikwa sasa mawe, yani wakawa wanabandika kama vile mawe wanamzika yule mzimu. Anasema kwamba sasa hivi tunamzika yeye, huyu atarajia kwenda jehanamu, asiweze kukusumbua tena. Wanaweka siri kabisa kwamba hapa na kichwa kichwa. Mfalme Zumaridi anasema kwamba leo kila mmoja ameweza kushuhudia mzimu wake jinsi unavyopigwa, kwa sababu vita ya leo ilikuwa ni ya tofauti. Ndio ameamua kumuonyesha kila mmoja live mzimu wake unavyonyongwa. Na leo mizimu imenyongwa kabisa, ilikuwa inanyongwa live kabisa hivi, yani kila mmoja anaona kabisa mzimu unavyonyongwa. Akawa amesema kwamba yani atakaye niacha ni uzembe wake, mimi Mungu najitahidi sana kuweza kumtoa kwenye mizimu na ninamtoa na ninamtoa. Leo watu wamekombolewa. Nikaona sasa ni shangwe, ilikuwa ni shangwe kule chini, mpaka shetani alikuwa anatikisa kichwa anasema ameisha. Ameisha kabisa, ni kulingana na ile shangwe. Leo ilikuwa sio huzuni, sasa hivi eti mtu amekaa amezubaa. Yaani ilikuwa sio huzuni kabisa. Kwa sababu akasema kwamba hivi unajua kwa nini sio huzuni? Leo mzimu wa kila mmoja umenyongwa, ameushuhudia hivi unanyongwa. Yaani ulikuwa unaona kama vile pale yani wanavyo, yani kila mmoja anashuhudia kabisa, sema kwamba ndio maana furaha, yani leo ni furaha kuzimu nzima. Nilikuwa naona kuzimu, yani kanisa linashangilia, linainuka, linashangilia kabisa, linasema baba. Yani wakwani, yani nikaona ni watu wote yani hivi wanashangilia kabisa, kwa sababu mzimu unaanza kukutoka sasa, yani unakutoka ndani yako, maana umenyongwa na umeushuhudia mwenyewe kwa macho ya damu na nyama huku chini, umeushuhudia kabisa. Mimi nilikuwa naona kabisa kanisa zima leo lilikuwa kule linashuhudia hivi huo mzimu unavyonyongwa. Akawa amesema sasa hiyo, yani kupitia mzimu huu ulivyonyongwa ikisindikizwa na ile sadaka, yani najua kabisa na nina imani na dunia nzima itaweza kunirudia mimi Mungu, kwa sababu nimeweza kupiga mamizimu ya kila mmoja mmoja, na kila mmoja alikuwa na mzimu, na dunia nzima ilikuwa na mzimu, na dunia nzima ilikuwa na mzimu. Kwa hiyo ambaye hataweza kunigeukia mimi Mungu, basi ni yeye ambaye ameamua kujitoa muhanga kwa ajili ya kuingia jehanamu. Akasema kwamba mpaka mimi Mungu nimeamua kuwafanyia sherehe dunia nzima kwa ajili ya mizimu. Yaani napiga mizimu ya dunia, bado tena na sherehe nawafanyia ili kusindikizia kabisa ile mizimu. Lakini kwa leo kila mmoja mzimu wake umenyongwa na dunia nzima kwa pamoja, maana mizimu ilikuwa ni mingi zaidi ya watu wa kanisani. Kwa hiyo na uhakika kabisa ni dunia nzima imeweza kunyongewa ile mizimu, kwa sababu kila mmoja ni mwanadamu na kila mmoja alimiliki mzimu huku duniani. Ni neema ya Mfalme Zumaridi, Mungu ndani yake, ambaye amekuja kwa ajili yetu sisi kuweza kututetea na kutupigania vita, wakiwa miili ya hawa mitume wamejitoa muhanga kwa ajili ya kupigania dunia, lakini ni neema tu ya Mfalme Zumaridi. Basi nikawa imetolewa hapo, nikawa nimeambia na Mfalme Zumaridi kwamba inatakiwa sasa hawa watoto nao waweze kutolewa sadaka. Hata mtoto adumbukize hata shilingi tu mle aonekane kabisa, maana na mtoto yani kila mmoja yani walikuwa mpaka wameshushwa, yani watoto walikuwa kule ambao kwa wametekwa. Sasa akasema sasa leo watoto nimewarudishia ufahamu wao. Kuna watoto watukutu, watoto akili hawana, unapiga litoto mpaka unataka kuua, yani mtoto anakuwa wa ajabu tu. Akasema kwamba watoto wote walikuwa wamechukuliwa huko, maana shetani alitaimu watoto, maana watoto ndio ambao mlikuwa mnawaamini sana na kuwapa asilimia zote kwa Mungu anatenda ndani ya watoto. Basi akaona ya kwamba kupitia hiki kitu na mtoto aweze kutoa chochote kile juu ya hii mizimu ili aweze kuonekana ameutoa mkono wake. Kama ni sadaka ya watoto unaileta kwa Mfalme Zumaridi na watoto wako unaambatanisha, unasema hii ni sadaka ya watoto wangu hawa hapa. Tusiwasahau sana watoto, kwa sababu shetani anawatumia watoto, hajatumia sisi wakubwa. Basi Mfalme Zumaridi akamwambia kwamba yani sasa hivi dunia najua itanielewa na dunia itatambua, kwa sababu naenda nawafungua ufahamu wao. Walikuwa hawajui, wamefungwa, wanaishi tu, yani kama anaishi, yani mradi wako duniani, lakini hawatambui kwa jinsi gani shetani ambayo anazidi kuyatenda huku chini. Basi niliweza kuondolewa, niliweza kutoka kule kwa wakati wote, tulitoka kwa shangwe kubwa. Makerubi walishikana kwa kusema kwamba wameshinda, yani walikuwa wameungana wote kabisa, wanamshangilia Mfalme Zumaridi. Wale makerubi wa vita wakatoa saluti pale kwa Mfalme Zumaridi. Walipotoa saluti, Mfalme Zumaridi akasema kwamba sasa inatakiwa muweze kurudi mbinguni.
Wakati wa vita umeisha na mjiandae tena kwa ajili ya vita ya kesho, maana na kesho ni vita kubwa. Akasema makerubi, karibuni sana na ninawapenda na asanteni sana kwa kuweza kupigana hivi vita. Yaani ninawapenda sana, asanteni sana, asanteni sana. Kwa wakati huo nikaona anaenda alishika baadhi wale makerubi, aliwashika kabisa, akawa anawaambia asanteni sana, asanteni sana. Wakati ule niliona kerubi liliaga kanisa, maana kanisa lilikuwa linashuhudia kule. Watu wa vita wote waliaga kanisa, wakawapungia mkono, wakaambia tumeondoka. Basi nikaa nimerudi na mimi nikaa kerubi akawa amerudi sasa kwa wenzie kwa ajili ya kuweza kuondoka wa kusubiria vita ya kesho. Basi na mimi nikaingia ndani ya mwili wangu. Basi ndio mpaka sasa hivi maana nimesimama hapa kuleta ujumbe ambao amenipa Mungu Baba ndani ya Mfalme Zumaridi kwa ajili ya dunia nzima, na dunia nzima tupone, na dunia nzima twende tukaurithi ufalme, kwa sababu tusingerisi ufalme maana shetani alikuwa ameteka kote. Namshukuru baba yangu, namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunipa kalama hii. Si ufahamu wangu wala akili zangu, bali ni yeye alijua dunia hata kuweza kunipa neema ya unabii huu. Asante Mfalme.
Usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.